Fearing his own people. You carry goons. They reach a funeral, they start a fight. The funeral is in disarray. The families run away. And we have had those cases in Matungu, we have those cases in Kitale. We've been working very hard with the county security team in Trans Nzoia, and I'll be visiting there as part of our county also visits. But a lot has been done to deal with this issue. Politics, very bad politics, which really we should not have in our country. And you see, one person organizes young people to heckle and fight others, so we are dealing with it. But if it reaches a stage where we have to arrest some politicians and deal with them, we'll do it so that we can make the county peaceful.
Kuna swali moja nataka niulize waziri wa usalama ya kindani Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen. Onesimus Kipchumba Murkomen, waziri wa ulinzi ama waziri wa usalama wa kindani, ya kwamba anasema ya kwamba wanasiasa wako na goons, wanasiasa wanaleta vurugu katika kwenye matanga. Ningependa kukumbusha Mheshimiwa waziri wa usalama wa kindani Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen wakili, ya kwamba Mheshimiwa waziri wa usalama wa kindani Murkomen, mimi nataka nikuulize kitu moja. Wakati wabunge ambao wanaounga serikali yenu mkono kama mbunge wa Kasipul Mheshimiwa Ong'ondo Were anafuruga watu na watu wengi wamekatwa na panga katika kule Kasipul, lakini hamjawahi chukua sheria wala hatua kumkamata Ong'ondo Were. Ila Ong'ondo Were ni mshabiki mkubwa ya William Ruto ambaye ni serikali lenu. Mheshimiwa waziri wa usalama kindani, tuache upang'ang'a, tuache kizungu mingi, tunataka kuona utendaji kazi kama inatendwa kule kwa ground, kwa sababu haya goons ambao unasema kwamba wanasiasa wanatembea nalo, ya kwamba mmoja wao ambaye nimekurufaa kwako ya kwamba ni mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were Sir Charles, ambalo wengi wao wamefahamu jinsi watu wengi wamebaki kilema, wamebaki viwete, wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu vurugu na goons ambayo Ong'ondo Were wanatembea nayo kule Homa Bay akifuruga wanasiasa wenzake. Lakini sijawahi ona PS Raymond Omolo ambaye anatoka Homa Bay hajawahi sema lolote kuhusu jambo la goons ambalo Ong'ondo Were wanatembea nalo katika kwenye matanga na kufuruga wanasiasa wenzake kule Homa Bay. Nataka niseme hivi kwa Mheshimiwa Waziri wa Usalama Kindani na PS Raymond Omolo daktari, ya kwamba tuache kizungu, tuache ungwana na tuache ubaguzi ya mirengo. Ya kwamba mimi ningekuwa na expect ya kwamba Ong'ondo Were akamatwe na jibishwe na wale watu ambao wamepigwa kwenye matanga kule Homa Bay, iko kwenye public domain. Lakini sijawahi ona Raymond Omolo PS hakivalia hilo swala njuga ya kumaliza ama ya kukomesha siasa ya gunism kule Luo Nyanza. Ni aibu. Twende Migori County, County 44044 Migori. Migori kuna governor ambalo ni mshabiki sana ya William Ruto, tena ni mshabiki sana ya Mheshimiwa Raila Odinga. Ndio maana wanafuruga watu kwa matanga, wanavuruga watu kwenye afla. Lakini Raymond Omolo kama ni PS na Kipchumba Murkomen kama ni waziri hawazungumuzi lolote, wala hawajawahi chukua sheria ya kujibisha governor kwa ajili mambo ya vita kati kule na wananchi na baadhi ya wanasiasa. Nataka nikumbushe PS Omolo na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ya kwamba tufanye kazi kwa ajili ya taifa la Kenya, tusifanye kazi kwa ajili ya milengo ama mirengo ya kisiasa. Tufanye kazi ya kufaidi wananchi waliorauka kuchagua William Ruto na wale wananchi wala wakurauka kuchagua William Ruto. Kwa nini niseme haya? Kuna siasa ambayo inafanywa ambalo wana select ya kwamba haya wanatupinga, haya wanatuunga mkono. So wenye wanaunga rais mkono na serikali lake, hata wakileta vurugu kwenye matanga ama kwenye hafla ya kisiasa, hawashikwi, haulizwi maswali lolote, kwa sababu wao ni wanakwaya, wao ni praise and worship ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikumbushe PS Omolo Raymond na Mheshimiwa Onesimus Murkomen, waziri wa usalama wa kindani, ya kwamba tuache ubaguzi wa kisiasa, tuache ubaguzi ya mirengo. Tunataka Kenya inyoroshwe vilivyo, kwamba Kenya ni nchi yetu na kila mtu anaruhusiwa kusema maoni yake, ila hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kuleta vurugu ya kwamba anajuana na serikali. Hakuna. Katiba la Kenya inasema kwamba kila mtu anafaa kulindwa, haidha uko against serikali ama uko ndani ya serikali, unafaa kulindwa na serikali iliyo kwa mamlaka. Ndio maana nimeamua kuuliza Raymond Omollo PS na Mheshimiwa Waziri wa Salama Kipchumba Murkomen Onesimus ya kwamba tufanye kazi ya kulinda wananchi tabaka mbalimbali, wananchi milioni 55, kwa sababu sisi wote tuna taarifa, tunalipa ushuru kwa serikali ya William Ruto. Kwa sababu haya ambayo nasungumuza ni jambo ambalo nimeona. Tumeona Gachagua akafurugwa, anafurugwa na watu ambao serikali wanamfahamu, kwa sababu sikuona kijana wowote hakikamatwa kwa ajili ile vurugu ya Limuru na kwa ajili ile vurugu pale Roysambu. So ni swala ambalo tunajiuliza, kama mtu anaweza organize goons kufuruga mwanasiasa mwenzake na kuna sheria inachukuliwa kwa hayo goons, inamaanisha serikali wanafahamu hayo goons na wanajua wenye goons ni nani. Mimi nataka kuambia rafiki yangu Onesimus Murkomen, siasa haitaki hasira. Ndio maana hata mimi nikizungumza sitaki hasira, kwa sababu najua kwamba mimi ni Mkenya, mlipo ushuru, na kiongozi ambaye anafaa kunilinda ni Murkomen. Sina mwingine ila ni Murkomen ndiye amepewa jukumu ya kulinda Mkenya, kunilinda na mwingine na mwingine. Pili, pia Omollo pia amepewa jukumu na pesa zetu na mali zetu kutulinda, kutuhakikishia usalama ndani ya taifa la Kenya na mpaka zetu, kwa sababu fedha zetu tuwalipa kwao. Nataka niwakumbushe wote ya kwamba sisi ni Wakenya na Kenya ni nchi yetu. Tunataka ujibishaji na tunataka utendaji kazi bila ubaguzi ya mirengo, kwa sababu hii siasa mkianza kuleta ubaguzi, kuna siku moja mtaamka ya kwamba Kenya imepasuka. So itakuwa ngumu kwetu sana kama wanasiasa pamoja na wale ambao si wanasiasa pamoja na serikali kurekebisha ama kucontrol taifa la Kenya, kwa sababu itakuwa imeharibika. So ninawarai ya kwamba tuache ubaguzi ya mirengo, tuache siasa, tufanye kazi ambayo tumechaguliwa kama wananchi kutekeleza kama taifa. Siasa duni ni maisha duni, siasa mbaya maisha mbaya. Lazima turekebishe viongozi wote, tuwajibishe wote kwa pamoja kuleta usawa ya uongozi ndani ya taifa la Kenya, sio mambo ya miradi ama mambo ya muungano. Mimi nataka kuambia kwamba tuache siasa ya ubaguzi, tufanye siasa ya kufanyia watu kazi, kwa sababu nimeona Gachagua amedhulumiwa, sikuona mtu ambaye ameshikwa mara mbili, Limuru na kule Roysambu, lakini watu wote wamenyamaza. Niliona watu wakiibiwa hapa Nairobi wakati wa ziarani ya Mheshimiwa Rais William Ruto, sikuona mtu wote ambaye alikamatwa ya kujibishwa kwa ajili mambo ya wizi ya simu na wizi ya gesi. Lakini tunashindwa wakati Murkomen na PS Omollo wanasema kwamba wanasiasa ndio wako na goons. So kuna wale ambao wanataka kukamata kama Natembeya, kwa sababu Natembeya wanampinga. Fanyeni kazi yenu, mwachane George Natembeya afanye kazi yake ya governor na kukosoa serikali. Hii ni 044 na mimi ni mjukuu wenu mchanganuzi. Kaa hapa nitafahamisha mengi.